Niko na Bi Mwenda hapa, bibi hazeeki, miaka yote iko hivi hivi. Bi Mwenda, vipi? Nini siri ya mafanikio?
Mafanikio ya sanaa.
Sanaa. Ah, mwenye wako sasa.
Hapo wakuzaliwa mama, baba alikuwa na mwanya, mama alikuwa na mwanya.
Ndio maana unapenda
Hapo nimetoka kwenye familia ya nini ya kichifu.
ya kichifu. Kwa hiyo ndio maana unapenda kucheka kila wakati.
Nadhani kutabasamu, sina chuki na mtu. Morogoro mimi sikujui wala sijaenda. Ndio akasema yeye sasa inamfaa huyu mama nani Bi Mwenda. Hii nini uchawi? Kasema mambo ya uchawi haya jamani. Haya. Lakini hebu elewa kwamba unaweza ukawa mwanariadha ukaruka kamba, ukachezea vitu vingine, ukaja ukacheza mpira, ukakimbia, ukafanya nini, nikaona mimi ni msanii. Kwa nini sikubali hilo jina? Alafu hilo jina linatumika hata kwetu sisi. Kuna kakaangu mimi Msoma anaitwa Mwenda, ni mwanaume, lakini Morogoro anaita Bi Mwenda, ni mwanamke.
Abemwe ni mwanaume, mwanamke.
Unaona eh? Lakini nilivyochukulia nikaona kwamba nataka kufanya kitu ambacho Watanzania watakiona au watazamaji wetu sisi watatuona sisi tunafanya nini. Nikakubalika.
Nani alikupeleka Kaole?
Mie kwa kweli aliyenipeleka Kaole ni jina lako wewe mwenyewe, anaitwa Sauda. Walikuwa wako kwenye kinani grupu ilikuwa inaitwa Radio Tanzania.
Wale Radio Tanzania alikuwa anaitwa Bi Sauda.
Ehe, yeye alikuwa anaitwa Bi Sauda.